Unijibu wewe.
Nimekuja hapa njaa inaniuma.
Kwa hiyo umekuja kula mawe au? Sio kishua wewe. Na si uliondoka kwa bombo zote. Ukamwacha mimi dada yangu tena tia maji tia maji kashikilia kondo lake tumboni. Kilichokuleta kitu gani? Unaona sasa? Kwani hakuna kupikia? Au amuli kule?
Hamna mtu.
Wameenda wapi? Na kwa nini wewe usiende walikwenda wenzio? Nisikilize wewe mtoto. Tena nisikilize utungamane. Umenielewa? Tanua masikio yako yote miwili. Hayo ndio yanayowakuta wote wanaokata mama zao kukimbilia kwa baba zao, tena waliowajua ukubwani. Umenielewa? Yaani hilo lililokukuta rasha rasha, baba yako atakupa mvua kamili.
Naam, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele na series yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kama Mission Impossible, na hii ni season 2 ambako tunakwenda kutazama yale mengi ambayo yanajiri katika series hii kali kabisa kutoka Chadomasta Films. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujaungana nasi, basi nenda sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umejithibitishia na kuhakikisha kwamba unapata taarifa punde tunapoupload video zetu kila siku, ili uweze kujifunza, kufurahi na kuenjoy pamoja nasi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele, utakuwa sawia kabisa na utakuwa umejihakikishia kupata notification tunapo-upload episode mpya ama series mpya kutoka hapa Mapro Movies. Tunarejea tena, twende tukatazame kile kilichojiri. Tunaona Ngwengwe ndio hivyo tena, kama unafahamu kwamba amekuwa kwa baba yake na amemkataa kabisa mama yake. Sasa kama unafahamu kwamba Mr. Manyonga tayari ameshachukuliwa na yupo korokoroni, lakini pia yule mtu wake wa karibu Kijicho pia hayupo kwa sababu amefukuzwa na askari polisi, lakini ameweza kutoroka na kukimbia, lakini ameshindwa kabisa kurudi huku kwa Mr. Manyonga kwa sababu ya kuhofia kukamatwa. Sasa tunamuona Ngwengwe akiwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba humu ndani watu wote hawapo, baba hajarudi, lakini pia hata huyu Kijicho naye hayupo kabisa humu ndani, sijui ameenda wapi, na mimi njaa inaniuma kwelikweli, nini nifanye eh? Au niende kwa mama kule nikadoe chakula? Tukumbuke kwamba tayari Ngwengwe alishamsaliti mama yake na alimkataa kabisa kutokana na maisha duni ambayo anapitia wakiwa pamoja, lakini Mr. Manyonga ambaye aliambiwa ni babake mzazi anaonekana na mali na pesa ndefu sana, kitendo ambacho kimefanya Ngwengwe aweze kuchagua upande wa baba yake kwa sababu aliamini kwamba atakula na kusaza, lakini pia atapata mahitaji yote muhimu ambayo anatakiwa kuyapata, ikiwemo pamoja na huduma za shule, pamoja na malazi, mavazi, pamoja na chakula. Kwa hiyo sasa tunaona Ngwengwe anajiuliza kutokana na kutokuwepo na mtu yeyote pale nyumbani, arudi kwa mama yake na aweze kupata chakula ama aendelee kukomaa pale na kuwasubiria hadi pale ambapo watarudi. Ni maswali mazito ambayo Ngwengwe alikuwa akijiuliza kichwani mwake na kushindwa kupata majibu sahihi, huku akiendelea kumwita yule Mr. Kijicho ili aweze kumsaidia, lakini ndio hivyo tena hayupo. Tunamwona Ngwengwe ameamua kwenda nyumbani kwa mama yake, na hapa tayari amefika nyumbani akiwa na uso ambao umejaa aibu kinamna fulani, kwa sababu ndo hivyo alitoka kwa masimango, alitoka kwa mbwembwe nyingi sana, lakini leo hii kama Waswahili wanavyosema, mwenda pole ngamani, mwenda pole hajikwai, lakini marejeo ngamani. Sasa mama Ngwengwe tunamuona amestuka kumuona Ngwengwe amerejea pale, huku akiwa mkali na sauti iliyokuwa na ghadhabu kubwa, anamuuliza Ngwengwe, ehe, haya mwenzetu wewe, imekuwaje tena hapa leo hii, umekuja kufanya nini? Ngwengwe anamwambia mama yake, nimekuja huku kwa sababu nyumbani hakuna mtu, wote wameondoka. Baba ameenda kazini kwake, amesafiri kikazi, lakini pia Mr. Kijicho simuoni kabisa, japo nilijaribu kumuita mara kadhaa, lakini hakuitika wala kumuona tena.
Lakini tukiwa tunaendelea huko, tunaona kwa upande mwingine Mr. Kijicho ndio hivyo tena, hapa amebananishwa na askari polisi pamoja na mzee wa misumari Alidadi kutokana na kitendo chake cha kuweza kumvamia Alidadi na kumdhulumu kiasi cha pesa shilingi milioni 10. Sasa Alidadi yupo na askari polisi wakiwa wanamweka chini ya ulinzi jamaa Kijicho ambaye anatuhumiwa kwa kuweza kumwibia Alidadi kiasi cha fedha jumla ya shilingi milioni 10. Sasa wakati unamweka katika chini ya ulinzi, tunaona ndo hivyo tena jamaa anaanza kuwazubaisha ili kuhakikisha kwamba anawapoteza maboya na ikiwezekana aweze kuwatoroka. Anawaambia, afande, najua umekuja hapa kwa sababu ya huyo, usimfuatishe huyo. Kiukweli mimi nasingiziwa tu, sihusiki na chochote kile ambacho wewe unakifahamu afande wangu. Natii sheria bila shuruti afande, naomba nifungue hapa niweze kuongea na mtu wa kumwachia maagizo, alafu tutaenda wote. Afande anamwambia usijaribu kufanya janja janja yoyote, kwa sababu kama unafahamu kwamba mimi ni askari polisi, mimi naiwakilisha jamhuri. Endapo utafanya kinyume na matakwa yangu mimi, basi hatua kali zitachukuliwa. Wewe unavyoonekana ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu, kwa hiyo haupaswi kuachiwa hata mara moja. Hakikisha tunakwenda tukiwa wote sasa hivi. Kijicho namwambia askari, sawa, nimekuelewa, naheshimu cheo chako, lakini nimekuambia kwamba hebu acha nitoe maagizo kwa mtu aliyekuwepo ndani, alafu tutaenda huko ambako unakosema wewe kwamba mimi natuhumiwa na masuala mbalimbali ya kihalifu. Sasa katika majibizano ya hapa na pale, kama unafahamu tena, jamaa ameshastukia kwamba hapa hatoki kwa sasa, game limeshageukia. Kwa hiyo inatakiwa tu atumie tekniki yoyote kuweza kujinasua kutoka kwa askari yule. Wakati huo majibizano kati ya askari na Mr. Kijicho yakiendelea, tunamwona Alidadi pia akiwa anatoa maneno ya dharau na kejeli na hasira tele, kwa sababu kama tunafahamu kwamba huyu ndiye alisababisha Alidadi kuweza kuchukuliwa pesa ambazo alikabidhiwa na Mr. Manyoka, japo watu hao walitumwa na Mr. Manyoka mwenyewe. Lakini baada ya majibizano, jamaa akatoroka na kukimbia hapo na kuwaacha kwenye mataa. Sasa baada ya jamaa kukimbia, walijaribu kumkimbiza hatua ndefu, lakini hakuweza kumpata, na mwisho wa siku majibizano kati ya Alidadi na askari yalianza, huku Alidadi akionekana kuchukizwa kabisa na kitendo cha askari kuweza kumwachia jamaa kuweza kukimbia, kwa sababu alikuwa na matumaini kwamba tayari washamweka mikononi na atakuwa chini ya ulinzi wa polisi na hatimaye kufikishwa jela ikiwezekana. Alidadi anamwambia, sasa ndio umefanya nini? Mimi nilikwambia mtu huyu hakikisha unamfunga pingu na tunaondoka naye muda ule ule. Umemruhusu kupiga kubwabwaja pale, mwisho wa siku amekimbia na umeshindwa kumkimbiza. Askari, lakini umekuwa mtu ambaye kama hauna mafunzo bwana. Mambo gani haya? Askari polisi anamwambia, dadi, hebu tulia, usijali kwa hilo, kwa sababu nilishamfahamu na nimeshamuona, na ikumbuke kwamba sisi ni upande wa jamhuri, lazima tutamshika. Lakini tunamuona Mr. Cheusi akiwa hapa amekutana na Alidadi akimweleza kile ambacho amekifanya ndugu yake, jambo ambalo linamstua sana Alidadi. Cheusi anamwambia Alidadi, hivi afahamu kwamba mdogo wako amempiga bisibisi mdada fulani hivi ambaye inaonekana walikuwa wanamgombea Chado na mdogo wako ameamua kuchukua sheria mkononi. Hata hivyo mtu mwenyewe yuko hospitali mahututi, inawezekana akaiaga dunia. Lakini mara kadhaa nimekwambia dadi, hebu muonye mdogo wako. Sasa endapo mfano kipindi hiki akipelekwa jela, atatoka na umri gani? Haoni kwamba anajaribia maisha yake kwa sababu ya vitu vya kipuuzi.
Kisha unaongea naye bwana. Eldad anamwambia ni nani aliyempiga bisibisi na je, hali yake inaendeleaje? Cheusi anamwambia hali yake bado mbaya sana, na ikiwezekana pengine ataiaga hata dunia. Sasa mdogo wako amefanya balaa zito sana, balaa ambalo litakwenda kumgharimu katika maisha yake. Ni mara kadhaa nimekwambia kaa naye, uwe unamuonya, uwe unamuhusia namna gani ya kuishi na wenzake. Sasa leo hii amesha yatafuta haya ya kuyatafuta. Unafikiri akienda jela leo hii itakuwaje? Unafikiri ataishi maisha gani kwa sasa akisikia aliyempiga bisibisi ameiaga dunia? Mambo gani haya? Alidadi baada ya kusikia kelele zote zile za Cheusi anamstopisha kisha anamwambia, mbona unaelekea kama siko sasa? Umenipa taarifa ambayo nimekwambia twende unipeleke nikamuone mgonjwa. Unaniambia mara hauvai kaptula, unataka uvae suruali, lakini mara unasema nendeni tu, mbona hatukuelewi eh? Cheusi anamwambia ya, siwezi kwenda hospitali kwa sababu nimevaa pensi, na kama unafahamu kwamba kule ni sehemu ya jamii, inabidi nivae vizuri ili niweze kwenda. Aidadi anamwambia sikia wewe, hebu twende bwana, acha ujinga wako, kule atakuona nani? Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unaleta ubisho katika kipindi kama hiki?